Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante sana. Waheshimiwa Wabunge, kabla sijamuita mtoa hoja, kuna wageni waliopo bungeni na hawa ni wanachama 150 wa Umoja wa Vijana wa CCM kutoka jijini Dodoma. Karibuni sana. Karibuni sana bungeni. Waheshimiwa Wabunge, sasa nimuite Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, aje ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Waziri, samahani, utatusaidia pia, sijui kama ni upotoshaji ama watu wamenakili vibaya ile hoja ya matibabu ya selimundu.
yes.
Nadhani kuna bilioni 58 na kuna milioni 50, kuna milioni 58, ili utusaidie kurekebisha hiyo ikae vizuri. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo, lakini kipekee nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuwekeza katika sekta ya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge wote ni mashahidi. Bajeti ya Wizara ya Afya mwaka jana fungu 52 ilikuwa shilingi trilioni 1.1. Mwaka huu tunaomba mtupitishie shilingi trilioni 1.2. Kuna ongezeko la shilingi bilioni 100. Lakini Mheshimiwa Spika, bajeti ya sekta ya afya, ukiangalia fedha zilizotengwa kwenye Wizara ya Afya na fedha za TAMISEMI, bajeti ya sekta ya afya imeongezeka kutoka shilingi trilioni 2.1 mwaka jana hadi shilingi trilioni 2.4. Hii inaonyesha dhamira ya dhati kabisa ya Rais Samia ya kuboresha huduma za afya nchini. Natambua kamati imezungumzia maazimio ya viongozi wakuu wa nchi waliokutana Abuja ya kwamba nchi zinapaswa kutenga asilimia 15 ya fedha zao za bajeti kwa ajili ya afya, lakini wabunge naomba tushukuru, angalau tunaona ongezeko la fedha za afya kila mwaka. Kwenye hili tutaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia. Amezungumza naibu waziri wangu mafanikio ambayo tumeyapata, majengo yapo kila sehemu, zahanati, vituo vya afya, hospitali za halmashauri. Tunazungumzia vifaa tiba vya kisasa. Miaka miwili iliyopita, Mheshimiwa Spika, tulikuwa na CT scan 13 tu. Leo tuna CT scan 45 ndani ya Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wa Kigoma leo wana huduma ya CT scan. Katavi wana huduma ya CT scan. Manyara, Simanjiro. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, kwako Mbeya na ahidi itakapofika tarehe 30 Juni tutakuwa tumekamilisha kufunga MRI na CT scan. Lakini kwenye suala la MRI haijapata tokea. Tulikuwa tuna MRI moja tu hospitali ya taifa Muhimbili. Leo chini ya Rais Samia miaka miwili tumefunga MRI Chato, tumefunga MRI Mtwara na tutakamilisha ufungaji wa MRI Mbeya. Huyu ndiyo Rais Samia Suluhu Hassan. Maneno machache, vitendo vingi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, nchi yetu hii miaka miwili iliyopita tukipata wagonjwa mahututi tutawalaza wagonjwa 258 tu. Leo watokee wagonjwa mahututi, tuna uwezo wa kulaza wagonjwa 1000 kwa wakati mmoja. Huyu ndiye Rais Samia Suluhu Hassan.
Lakini tumetambua huduma za magonjwa ya dharura, Emergency Medical Department. Mwaka jana 2028 tulikuwa na majengo 8. Miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan tuna majengo ya EMD 118. Tena Mheshimiwa Spika, yameshuka mpaka katika ngazi za halmashauri. Zamani EMD unaiona Muhimbili, unaiona KCMC, unaiona Bugando, leo mpaka kijijini kule kwenye hospitali ya halmashauri unakuta huduma ya EMD. Lakini kwa upande wa huduma za kina mama wajawazito, tumeweza kuboresha huduma. Sasa hivi 98% ya kina mama wajawazito wana imani na huduma zinazotolewa na wanahudhuria kliniki. Na hii imetuwezesha kupunguza vifo vya watoto wenye umri wa chini ya mwaka mmoja kutoka vifo 43 hadi vifo 33 katika kila vizazi hai 100. Lakini vifo vya watoto watano chini ya miaka 5 tumevipunguza kutoka vifo 67 hadi vifo 43. Mheshimiwa Spika, hali ya sekta ya afya duniani inapimwa kwa viashiria hivi, ikiwemo vifo vya watoto. Lakini kubwa, Mheshimiwa Spika, Tanzania na dunia ya kimataifa tulijiwekea malengo. Inapofika 2025 watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wajue hali zao. Leo Tanzania tumefikia 94.4% kabla ya 2025. Lakini tulipaswa kuweka 95% ya wanaotumia wenye ukimwi wanaotumia dawa wawe wako kwenye dawa. Tumeshafika 95% kabla ya 2025. Lakini habari njema, wanaotumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi 96% maambukizi ya ukimwi yamegandamizwa au virusi vya ukimwi vimepunguzwa nguvu. Mheshimiwa Spika, haya ni mafanikio makubwa chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini kipekee ni kushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa jinsi unavyoongoza bunge letu tukufu pamoja na kusimamia mijadala ndani ya bunge. Mheshimiwa Spika, wewe ni icon, wewe ni inspiration kwa wasichana na vijana Tanzania, kwamba tunaweza kuwa na wanawake wakafanya kazi kubwa na nzuri kama Tulia Ackson. Hongera sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Kipokee niwapongeze sana waheshimiwa wabunge wote ambao wamechangia hoja yetu pamoja na kamati yetu madhubuti inayoongozwa na Mheshimiwa Stanislaus Harun Nyongo, mbunge wa Maswa Mashariki, ambaye imesomwa na Mheshimiwa Cecily Mwambe. Tumepokea maoni na ushauri wa kamati. Tunawapongeza sana kamati kwa ushauri wenu mzuri, lakini kipekee tunawapongeza sana waheshimiwa wabunge kwa maoni na ushauri. Kubwa, tutatekeleza maoni na ushauri ambao mmetupatia kwa sababu una lengo la kuboresha huduma za afya kwa Watanzania. Lakini pia tumefarijika sana kupokea pongezi kutoka kwenu waheshimiwa wabunge. Pongezi hizi tunazichukulia kama deni letu mimi na watendaji wangu kwenu waheshimiwa wabunge na Watanzania wa kufanya kazi zaidi usiku na mchana ili tuweze kuimarisha na kuboresha huduma za afya. Mheshimiwa Spika, kabla ya kutoa ufafanuzi wa baadhi ya hoja za waheshimiwa wabunge, napenda nitambue waheshimiwa wabunge waliochangia hoja yangu. Wapo wabunge 47 akiwemo na naibu waziri. Wabunge 44 wamechangia kwa maandishi na wabunge watatu wamechangia, wabunge 44 wamechangia kwa kuongea na wabunge watatu wamechangia kwa maandishi. Kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nisiwataje. Lakini hoja kubwa ambazo zimetolewa ziko kama hoja 9. Nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kutoa ufafanuzi. Mimi nitajikita katika hoja 8 Na kama muda utatosha nitazungumzia hoja ndogo ndogo moja moja zilizotolewa na waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, hoja kubwa ambayo mmeileta pamoja na kamati ni serikali kuwekeza nguvu zaidi katika huduma za kinga badala ya huduma za tiba. Waheshimiwa wabunge, hoja hii tumeipokea na ndiyo maana katika bajeti yangu kipaumbele cha kwanza, maana huduma za kinga, huduma ya kwanza ya kinga ni chanjo za watoto zinazoweza kuzuia magonjwa. Tumetenga bilioni 114.3 kwa ajili ya kuhakikisha tunatoa chanjo zote za watoto. Tutanunua pia mafriji, majokofu kama 1600 na tutatunua magari ya chanjo 102 na kuyasambaza katika halmashauri zenu ili yaweze kuhudumia suala la chanjo. Lakini chanjo ya pili ambayo tutaipa kipaumbele ni chanjo ya kuwakinga wasichana dhidi ya saratani ya ugonjwa ya mlango wa kizazi. Waheshimiwa wabunge, naomba mkawe mabalozi. Chanjo hii ni salama. Chanjo hii haimzuii msichana kuja kupata mtoto, kuja kupata ujauzito. Sana sana inamzuia kutokuja kupata maambukizi ya ugonjwa wa saratani. Mheshimiwa Spika, turuhusu tuje tufanye semina bunge lako, tuonyeshe aina za saratani zinazoongoza kwa Watanzania. Ya kwanza ni saratani ya mlango wa kizazi. Kwa teknolojia hii haikubaliki kuendelea kuwa na kizazi cha wasichana wenye saratani ya mlango wa kizazi. Niwaombe sana wazazi na walezi wenzangu wenye watoto wa umri wa chini ya miaka 14 tuwapatie chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi. Chanjo hii inatolewa bure bila malipo. Lakini pia eneo la pili la kinga, Mheshimiwa Spika, ni suala la lishe. Tutaendelea kuwasaidia wazalishaji wadogo wa chakula, tutawapatia vinu 300 vya kuongeza virutubisho na kutoa matone ya vitamin A kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Mheshimiwa Spika, tumeona pia kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi, viwanda vinavyozalisha unga wa ngano, viwanda unga wa mahindi, viwanda vinavyotengeneza mafuta ya kula wanapaswa kuongeza virutubisho katika prodakti zao. Kwa hiyo tutashirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara kuhakikisha viwanda vyote Tanzania vinafanya food fortification ili tuweze kuimarisha kiwango cha lishe kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, eneo jipya ambalo tunakuja nalo katika suala hili la kinga ni kuimarisha kada ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii, community health workers. Mheshimiwa Spika, wamekuwepo hawa watu. Mradi wa ukimwi ana treni wahudumu wa afya ngazi ya jamii siku 2. Watu wa malaria ana treni wahudumu wake wa afya siku 3. Mtu wa kifua kikuu, kila mtu ana wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Tumeona ipo haja ya kuja na mfumo mmoja wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, Integrated and Coordinated Community Health Workers Program. Hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii tutaanza nao 5,000 na waheshimiwa wabunge watachaguliwa katika vijiji vyenu na mitaa yenu. Tutazielekeza serikali za vijiji ndio wawachague. Tutawapa mafunzo ya miezi 6 na tumeamua tujikite katika maeneo makubwa 6. Ya kwanza ni afya ya uzazi mama na mtoto. Eneo la pili litakuwa lishe. Eneo la tatu afya na usafi wa mazingira. Eneo la nne magonjwa ya kuambukiza hususan malaria, kifua kikuu na ukimwi. Na eneo la tano magonjwa yasiyo ya kuambukiza hususan kisukari, shinikizo la juu la damu, na eneo la na magonjwa ya moyo. Na eneo la sita ni magonjwa haya ya mlipuko kama Ebola na Marburg. Mheshimiwa Spika, tunaamini kabisa, ameongea Mheshimiwa Oliver pale, Tulipata mlipuko wa Marburg kule Goziba. Kuna watumishi wa afya wawili tu. Ukiweka wahudumu wa afya kila kijiji wawili watatu, wale ndio watakuwa jeshi la kwanza la afya la kuwafikia wananchi kutoa huduma za afya. Lakini nimepokea konsani, kuna wahudumu wa afya ngazi ya jamii waliopo waliosoma siku 2, wiki 1, wiki 3, hatutawaondoa, tutawafezi out kidogo kidogo. Kwa hiyo hii ni watoe wasiwasi kwamba hawa tunawatreni, tutawalipia, lakini hawa wataendelea, lakini baada ya muda tutawaondoa kidogo kidogo. Eneo la nne kwa upande wa kinga, Mheshimiwa Spika, ni suala la afya mazingira. Tutaanzisha kampeni ya usafi wangu mita 5, mita 5 usafi wangu. Lakini pia tunafikisha miaka 50 ya kampeni ya mtu ni afya iliyoanzishwa na rais wetu Julius Kambarage Nyerere. Katika kufanikisha huduma za afya mazingira, tutawabana sana serikali za mitaa watekeleze sheria ndogo zinazosimamia usafi na afya mazingira. Eneo la pili, Mheshimiwa Spika, ni ubora wa huduma. Wabunge wengi hapa wamesema mmejenga majengo, mmeleta vifaa tiba, lakini huduma sio nzuri. Tunakubaliana na waheshimiwa wabunge kwamba uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali katika eneo la miundombinu, vifaa vya uchunguzi na vifaa tiba pamoja na kuajiri watumishi, lakini bado kuna baadhi ya hospitali zetu hazitoi huduma bora. Tumebaini, Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, changamoto kubwa ni uongozi. Jana nilitoa mfano wa hospitali ya Muhimbili chini ya Profesa Janabi, ni uongozi. Kwa hiyo tunakuja na programu ya kuanzisha ya mabadiliko ya kiutendaji kwa wasimamizi wa utoa huduma za afya, Leadership for Health Transformation Program, ili kuwaongezea uwajibikaji, ufanisi na tija katika utoaji wa huduma za afya. Lakini tutaimarisha utawala bora, uongozi na management za usimamizi za hospitali kwa kushirikisha kamati za ulinzi na usalama za wilaya na mikoa. Lakini tutafanya kaguzi za mara kwa mara na za kushitukiza ili kuimarisha usimamizi shirikishi katika vituo vya kutoa huduma za afya. Lakini tutaendelea kushirikiana na mabaraza ya kitaaluma kuhakikisha wanataaluma wao wanatoa huduma bora za afya. Mheshimiwa Spika, tumeanzisha pia kwenye mitaala ya vyuo vya afya somo la customer care. Kwa hiyo shule zetu, vyuo vyetu vya afya pia vitafundisha masuala ya good customer care, matumizi ya lugha ya staha na faraja kwa wagonjwa, ili wanaomaliza pia wasiwe tu wanatibu, lakini pia wafanye huduma kwa kutumia lugha nzuri. Mheshimiwa Spika, suala la rasilimali watu katika sekta ya afya, uhaba wa watumishi limeongewa na waheshimiwa wabunge zaidi ya 10. Sisi tumeendelea kuajiri watumishi takribani 100,000 na sekta ya afya inahitaji watumishi takribani 219,000 na waliopo ni kama 109,616. Sambamba na kuomba vibali utumishi, sisi wenyewe kama sekta ya afya tumejiongeza kwa hospitali zetu kupitia mapato yao ya ndani kuajiri wataalamu wa afya takribani 4189 ambao wameajiriwa kwa mikataba. Lakini pia kuanzia mwaka jana nimewataka wadau wote wa maendeleo wanaotekeleza miradi ya afya nchini kutumia angalau 10% ya fedha zao kuajiri watumishi wa afya, badala ya mradi malaria si malaria kila baada ya dakika moja kwenye redio na TV, tunakata 10% ya fedha za miradi zinakwenda kuajiri watumishi wa afya, na tutawapeleka katika maeneo ambayo yana uhaba. Lakini pia tutatoa mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu ya wataalamu wa afya, hususan madaktari bingwa na bobezi.
Mheshimiwa Spika, tumetangaza juzi ajira za madaktari bingwa 30. Mpaka tunafunga muda tumepokea maombi ya madaktari bingwa 12 tu. Kwa hiyo madaktari bingwa wengi wanapenda kufanya kazi katika sekta binafsi. Tulichokiona, sera inataka tusomeshe madaktari bingwa walioajiriwa na serikali, inatutaka tusomeshe watumishi walioajiriwa na serikali. Lakini tumeangalia katika hospitali zetu kuna watumishi wanaojitolea zaidi ya miaka 2, zaidi ya miaka 3. Kwa hiyo hao tutawapeleka kusomea udaktari bingwa na tutawapa mikataba ya kufanya kazi katika hospitali husika angalau kwa muda wa miaka 4, ndio wanaweza kwenda kwenye hospitali binafsi. Mheshimiwa Spika, swala hili pia nadhani uliligusia wakati wa maswali na majibu. Eneo jingine ni magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tutaendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tutafanya utafiti mwaka huu, tunafanya utafiti wa kitaifa na elimu. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge, naomba niwahamasishe mambo manne tu ukiyazingatia. Ya kwanza, mazoezi. Mazoezi angalau zisipungue dakika 30 kwa siku, moyo uende mbio na utoke jasho. Pili, punguzeni matumizi ya chumvi kupita kiasi. Tatu, punguzeni matumizi ya sukari, na unaweza kuishi bila kula sukari. Kama ulikuwa unatumia vijiko vitatu, tumia kijiko kimoja. Lakini eneo la nne ni kupunguza mafuta. Na sisi Wizara ya Afya tumepeleka maombi kwa Wizara ya Fedha kuangalia jinsi gani wanaweza kuongeza ushuru kwenye bidhaa hizi ili tupunguze matumizi ya bidhaa zinazosababisha magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza. Na tutajikita kwenye magonjwa matatu: kisukari, shinikizo la damu pamoja na magonjwa ya moyo. Mheshimiwa Spika, kuna suala limeongelewa kuhusu kwa upande wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza pia tumeshusha huduma hizi, tumeanzisha kliniki katika ngazi za msingi, lakini pia tutaanzisha vituo 100 vya uchunguzi wa saratani katika ngazi ya msingi. Mheshimiwa Spika, kuna suala la huduma za utengamao, rehabilitative services. Asubuhi hapa nimemtambulisha mwanangu Lukiza. Lukiza, sijui kama unanisikia Lukiza, nadhani ndio mnamuona, ndio yuko hivyo. Lukiza amezaliwa na la tatizo la autism, usonji. Lukiza alikuwa hawezi kuvaa nguo, hawezi kula, hawezi kupiga mswaki, hawezi kufanya chochote. Mama yake Hilda amehangaika na mtoto, lakini kwa sababu ya huduma za utengamao ikiwemo huduma za mazoezi tiba, huduma za kazi occupational therapy, huduma za speech, Lukiza anaweza kujivalisha nguo zake mwenyewe leo. Lukiza anaweza kula leo. Lukiza ametulia pale, ameingia saa 10, Lukiza hajafanya fujo yoyote kwa sababu amefundishwa jinsi ya kufanya utulivu. Mheshimiwa Spika, suala hili limenigusa kama mama. Ukienda kwenye vituo vya watoto wenye ulemavu, asilimia 99.5 wanapelekwa na kina mama wenzangu. Sisi kama serikali tumeamua kuimarisha huduma za utengamao kwa watoto, lakini pia tunaboresha huduma hizi kwa sababu umri wa kuishi pia unaongezeka, wazee nao wanakuwa, lakini pia ajali zimeongezeka. Profesa Ndekidemi umesema hapa, mtu amekatwa mguu, amekatwa mkono. Huduma za utengamao ndio zinamsaidia mtu kuishi maisha quality life, maisha bora. Lakini pia tutaangalia sio watoto wenye autism, tutaangalia watoto wenye mtindio wa ubongo, watoto wenye udumavu wa akili, watoto wenye mongolia, watoto wenye ukosefu wa utulivu. Anaweza akazaliwa mtoto ana ukosefu wa utulivu, akapewa masaa 2 atunge ushanga, miaka 2 mtoto yule anabadilika, anakuwa na utulivu.
Kwa hiyo eneo hili ni eneo ambalo tutalipa kipaumbele, na kipekee nimpongeze sana Hilda Nkabe kama mama akaanzisha taasisi ya Lukiza Autism Foundation ili kuongeza elimu na hamasa ya watoto wenye usonji. Lakini lengo la Hilda, ametaka wanawake wenzake wasiwafiche watoto wenye usonji na watoto wenye ulemavu. Na ndiyo maana kila mwaka tunafanya mbio Run for Autism ili kuongeza hamasa, kuonyesha kwamba watoto hawa wanawezekana. Lakini nipongeze wataalamu wetu. Tunaye dokta ambaye amekuja hapa, mtaalamu wa physiotherapy Godfrey Kimati, ambaye yeye anafanya masuala ya occupational therapy, tutashirikiana naye. Mheshimiwa Spika, tumeona mpaka twende Muhimbili hawa madaktari wakasome miaka 5 hatutafika. Kwa hiyo tutaanzisha kozi za miezi 6 mpaka 9 za muda mfupi, tuchukue wauguzi labda wawili kutoka kila hospitali au kila halmashauri, madaktari wawili kutoka kila hospitali, kila halmashauri, tuwapeleke wasome angalau kozi hizi 3 za masuala ya tiba utengamao. Mheshimiwa Spika, lakini pia tumesema lazima tufanye assessment. Tiba hizi za utengamao zinapatikana wapi? Kwa hiyo tutafanya assessment kujua vituo vyote ambavyo vinafanya huduma hii, ikiwemo kuimarisha huduma za matibabu. Lakini pia kuna suala la afya ya akili na namna ya kukabiliana nalo. Tunawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa kuona umuhimu wa serikali kuwekeza kwa kuibeba ajenda hii ya afya ya akili. Afya ya akili ndiyo msingi wa afya ya binadamu. Hakuna afya bila afya ya akili, na ndiyo uchumi wa mtu. Kwa hiyo kwenye hili Mheshimiwa Spika, kama ilivyo kwenye huduma za utengamao, hatuna wataalamu wa kutosha. Tunafurahi wenzetu wa Chuo Kikuu cha Muhimbili MUHAS mwaka huu wataanzisha kozi ya clinical psychology. Angalau na mimi nimewaambia sisi serikali tuko tayari kugharamia wanafunzi 10 watakaofanya degree ya kwanza ya clinical psychology ili tuweze kuwapata na kuwasajili katika maeneo mbalimbali. Lakini tunatoa elimu kwa umma kuhusu vihatarishi vya afya ya akili na namna ya kukabiliana nayo. Tutahakikisha pia sasa wataalamu wa muda mfupi, maana tukisubiri wamalize miaka 5 tutakuwa tumechelewa sana. Kwa hii pia tutaifanyia kazi. Lakini tumeamua kuipandisha hadhi Hospitali ya Taifa ya Akili Mirembe, itakuwa ni taasisi ya taifa ya afya ya akili. Na tunawataka Mirembe wafanye promotional activities, wafanye tiba, wafanye mafunzo na wafanye tafiti. Kwa hiyo tutawapa maeneo makuu 4. Lakini pia tumesema tutaanza na huduma za afya ya akili katika hospitali 10 za rufaa za mikoa na hospitali za halmashauri. Kuhusu umuhimu wa kuanzisha huduma ya kisaikolojia, balozi dada yangu Jesta Mtavambago ameiongea vizuri. Tunawaalika sekta binafsi Ulaya, Marekani, India. Hii ni biashara kubwa. Yoga, masuala ya rehabilitation, masuala ya breathing technique. Kama kuna mtu kuna msitu mzuri akaanzishe, watu waende siku 2 waondoe mastresi ya bungeni, muondoe mastresi ya familia nyumbani, baba amekuchukiza. Jamani wa Tanzania, tengeni muda wa kurefresh, otherwise mtapata changamoto nyingi. Kwa hiyo suala hili tutaendelea kuliboresha. Mheshimiwa Spika, kuna suala la huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto. Kwa kweli tunakwenda vizuri, lakini jambo moja ambalo limezungumzwa na wabunge wenzangu wanawake, wameniuliza, waziri, hebu tuambieni sasa sera ya huduma hizi ni bure au sio bure? Mheshimiwa Spika, nimefanya uchambuzi na timu yangu, tukaangalia, kama waziri wa fedha yupo, tukaangalia mama anatakiwa kwenda kliniki angalau mara 5 wakati wa ujauzito. Hudhurio la kwanza ni shilingi 2397, hudhurio la pili shilingi 15,187, Hudhurio la tatu 2397, hudhurio la nne 1727, hudhurio la tano ni 2397. Kwa hiyo kwa mahudhurio matano mwanamke mjamzito gharama ni shilingi 24,103. Tumeondoa umeme, tumeondoa mzani, tumeondoa dawa ambazo zinanunuliwa na serikali. Hizi ni zile reagents. Kufanya nini? Kwa mfano HB, kupima wingi wa damu, protini, kupima mkojo, kupima blood glucose. Kwa hiyo sasa hili tuna wanawake takriban milioni 2 kila mwaka. Kwa hiyo ni bilioni 48. Tukienda kwenye huduma za kujifungua kawaida, tumefuta vitu vidogo vidogo vingine vyote. Tumepata ni 32,952. Wanawake milioni 1,600,000 ndio wanajifungua kawaida. Kwa hiyo inakuwa kama milioni 52. Wanaojifungua kwa upasuaji gharama ni 63,000. Kwa hapa inakuja bilioni 119. Ili kama tunataka kutoa huduma bora kwa wanawake wajawazito, waheshimiwa wabunge, ni bilioni 119. Hatujaweka umeme, hatujaweka maji, hatujaweka vifaa, hatujaweka CT scan, hatujaweka x-ray machine, hatujaweka ultrasound. Kwa hiyo tunaongea na wenzetu wa Wizara ya Fedha kwamba hebu watuangalie huko mbeleni, kama kuna elimu bure basi na hili sasa liende badala likabaki kwenye makaratasi. Kwa hiyo hiyo ndiyo gharama ambayo tumeipata. Lakini niendelee kusisitiza kwa watoa huduma za afya, kuna dawa tunazinunua bure, nataka wajawazito wapewe bure. Kuna vitu tunavinunulia bure, tunataka wajawazito wapewe bure. Mheshimiwa Spika, kuna suala la mfuko wa taifa wa bima ya afya. Kabla sijazungumza hili, niende kwenye kuimarisha huduma za ubingwa bobezi. Kwenye hili kwa kweli tunawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa kutambua mchango wa wataalamu wetu. Lakini kipekee tunamshukuru Rais Samia. Tumetenga safari hii bilioni 23. Amesema naibu waziri, kupeleka mgonjwa wa figo nje ya nchi ilikuwa milioni 120, lakini ndani ya nchi milioni 30. Uloto nje ya nchi milioni 250, ndani ya nchi Mheshimiwa Spika ni milioni 58 mpaka 70. Kwa hiyo ilikuwa ni kukosea niposema bilioni, kwa hiyo ni milioni 58. Tulikaa na wenzetu wa Wizara ya Fedha tukampelekea Mheshimiwa Rais maombi yetu. Kama mgonjwa huyu mtoto wa sikoseli anaweza kupona kwa milioni 58, kama tulikuwa tunapeleka wagonjwa hawa nje ya nchi, kwa nini tusitenge fedha ya ndani ya kuwasaidia wasio na uwezo kupata huduma hii? Shukuru Rais Samia, na ndiyo maana bajeti yetu ina addendum. Tumepata bilioni 5 za kugharamia kupandikiza uloto kwa watoto wenye sikoseli, lakini pia tutapandikiza uloto kwa watu wenye tutapandikiza figo kwa watu wenye matatizo ya figo, na eneo la tatu tutapandikiza watoto vifaa vya kusaidia kusikia, cochlear implants. Tutaweka vigezo. Tangu jana tulivyosema, nimepata maombi mengi. Kwa hiyo tutaweka vigezo, yupi atastahili, yupi hatastahili. Lakini kubwa, waheshimiwa wabunge, wataalamu wetu wanafanya kazi nzuri. Tiba utalii, hapa ninaposema wataalamu wetu 7 wameitwa Malawi kutoa huduma za uchunguzi wa moyo kutoka Jakaya Kikwete, na wameshawachunguza wagonjwa 720 na kati yao 537 wamegundulika kuwa na matatizo ya moyo, wanakuja Tanzania kupata huduma hii. Kwa hiyo tiba utalii itakuwa inawezekana chini ya Rais Samia. Nimalize hili la bima ya afya. Mheshimiwa Spika, bima ya afya ndiyo roho ya huduma za afya nchini. 70% ya fedha za hospitali zetu za umma na binafsi zinategemea bima ya afya. Tumefanya actuarial studies na kuona baadhi ya vifurushi vinahatarisha uhai na uendelevu wa mfuko wa taifa wa bima ya afya. Wifi, ndugu yangu hawa umeliongea. Hawa watoto afya kadi anachangia 50,400.
Katika kila shilingi 100 wanatumia shilingi 667. Lakini la pili, tumefanya uchambuzi zaidi. Katika mwaka 2020/21 watoto waliosajiliwa Toto Afya Card walikuwa 157,920, wakachangia bilioni 5.9, wakatumia bilioni 40.5. Jamani, kuna bima ya afya hapo? Unachangia bilioni 5, unatumia bilioni 40. Fedha zinaenda wapi? 53% kumuona daktari. Watanzania tuna utamaduni fulani hivi. Nikisha kuwa na bima ya afya, kitu cha kwanza naenda kwenye hospitali, polikliniki ya kumuona specialist. Tukaangalia magonjwa gani haya. Ugonjwa wa kwanza ni malaria. Malaria unatibiwa katika zahanati. Ugonjwa wa pili UTI, mfumo wa hewa unatibiwa katika ngazi ya zahanati. Ugonjwa wa tatu UTI. UTI inatibiwa katika ngazi ya chini. Kwa hiyo tumeangalia hela, 58% za hela ya Toto Afya Card zimeenda kwenye vituo binafsi vya kutoa huduma za afya. 20% imekwenda hospitali za serikali. 22% imekwenda katika vituo vya taasisi ya dini. Kwa mtaona wenyewe hakuna uendelevu wa bima ya afya ya Toto Afya Card. Ndio maana sasa the way forward, mtu challenge, the way forward. Ndio maana tunasema kuna vifurushi, watoto wasajiliwe pamoja na wazazi wao. Lakini la pili, watoto wasajiliwe wakiwa shuleni. Kama kuna watoto 100, kwa sababu kama shule ina watoto 100, watakaoumwa watakuwa labda 10, watasaidia 90, watalipia wenzao 10 watakaoumwa. Lakini hili suala, the way forward yake Mheshimiwa Spika, ni bima ya afya kwa wote. Bima ya afya ndiyo itakayotutoa. Tumefanya uwekezaji mkubwa katika huduma za afya, tumejenga ili wananchi wapate huduma bora za afya. Inabidi waweze kulipia kabla ya kuugua. Suala hili tunaendelea majadiliano ndani ya kamati, tunaamini tutaweza kufikia muafaka. Mheshimiwa Spika, maswali mengine moja moja ambalo ni suala la dada yangu Fatuma Taufiki kuhusu Health Basket Fund ipelekwe kwenye dawa. 33% ya hela ya Health Basket Fund inapaswa kutumika kwa ajili ya dawa. Lakini tunazungumza kuijengea mtaji MSD. Hapa tunalalamika MSD haipeleki dawa. Tutabadilisha watu kama hatutaipa mtaji MSD, ikawa ni duka. Ukishakuwa na vifaa vyako una oda unapewa. MSD sasa hivi anasubiri hela za vituo ndo zije ndio akanunue dawa. Lakini la pili, suala la dada yangu Munde, tumewanyang'anya. Kwa nini hospitali ya kanda imetoka Tabora imepelekwa kwingine? Hatujawanyang'anya, tuliangalia vipaumbele. Tuliona Kigoma tutavutia DRC, tuliona Kigoma tutavutia wagonjwa wa Burundi, tuliona Kigoma tutavutia wagonjwa wa Rwanda. Ndio maana tukaenda Kigoma. Lakini nataka kuwapoza, tutajenga hospitali ya taifa ya huduma za watu wenye ulemavu Tabora, kwa sababu mlishatenga eneo hilo. Jambo tunataka kuwaahidi. Mheshimiwa Spika, nimalize kuhusu majengo yote ambayo hayajakamilika. Tumetenga fedha na tumekubaliana ndani ya wizara, badala ya kuanza ujenzi mpya ni vizuri tukakamilisha ujenzi wa majengo ambayo tumeyaanza. Lakini la mwisho ni huduma kwa wazee. Ipokea na tumeanza. Dawa za kisukari aina mbili za wazee sasa hivi zitapatikana katika ngazi ya zahanati. Dawa aina 5 za kisukari kwa ajili ya wazee na magonjwa yasiyo ya kuambukiza tumezishusha kutoka hospitali ya wilaya, sasa zitapatikana katika kituo cha afya. Lakini pia tutaendelea kuimarisha. Nimalize Mheshimiwa Spika kwa kusema kwamba tumepokea hoja zenu zote na tutazijibu nyingine kwa maandishi, ikiwemo upatikanaji wa ambulance. Amesema naibu waziri wangu vizuri. Tulipoenda Toyota, Basic ambulance walitupa bei ya milioni 144, tukaenda UNICEF tukapata kwa milioni 83.9. Advance ambulance Toyota, sijui kama naharibu biashara ya mtu sijui, lakini tukapewa bei ya shilingi milioni 162, tukatumia UNICEF tumepata kwa shilingi milioni 93. Kwa hiyo tumesevu bilioni 17.8. Amesema hapa waziri wa TAMISEMI kila halmashauri itapata ambulensi mbili, na sisi Wizara ya Afya tutaongeza ambulensi moja kwa mabaadhi ya majimbo ambayo yana idadi kubwa ya vifo vya kina mama wajawazito na watoto. Mheshimiwa Spika, nimalize tu kwa kusema hospitali zetu hizi.
Dakika moja, malizia Mheshimiwa.
Nimalize kwa kusema niwaombe sana tuilinde NHIF. Muhimbili kabla Muhimbili hela anazokusanya cash ni bilioni 5. Anazopata huyu ni JKCI Jakaya Kikwete. Anayopata kashi bilioni 5, NHIF analipwa bilioni 22 kwa mwaka. Muhimbili hela anayekusanya kashi bilioni 12, NHIF bilioni 50. Hela hizi ndio mnavyotupa maombi, na mgonjwa amekwama Muhimbili, na mgonjwa amekwama JKCI, nadaiwa maiti, ndio zinatumika kulipia wagonjwa wetu. Mheshimiwa Spika, nimalize kwa kukushukuru wewe, lakini nimalize pia kwa kumshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa ushirikiano mkubwa anaonipatia, Katibu Mkuu Dr. Seif Shekalaghe, Naibu Katibu Mkuu Dr. Grace Magembe, wakurugenzi wote wa hospitali, lakini kipekee nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini kuwa waziri wa afya. Waheshimiwa wabunge, naomba niwaambie, hii ni bajeti yangu ya 7 kusoma kama waziri wa afya. Mwaka huu tutaleta mabadiliko makubwa zaidi ili tuweze kuboresha huduma za afya. Sio kwamba najua sana au na akili sana, lakini naamini ni kwa sababu ya kudura na kadari za Mwenyezi Mungu. Ndio maana nasimama hapa kwa mara ya 7 kusoma bajeti ya Wizara ya Afya. Naishukuru familia yangu, ndugu zangu na watu wangu wa Tanga mjini, ninawapenda sana. Na mimi watu wa Tanga waangalie kazi zangu za Tanga mjini. Tumejenga mabarabara, tumejenga shule, tumeboresha bandari ya Tanga, tumefanya mikopo. Mimi na mbili 2025 Tanga mjini wanarudi na Odo Ummy Mwalimu na sio mtu mwingine. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Katibu.